Bwana, wanakwambia watu wanaopendana wakigombana, wewe shika jembe ukalime. Sasa hakuna aliyetegemea kama Harmonize na Kajala watarudiana. Bwana, hizi ni update ambazo zinakufikia kupitia channel hii, lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza, kisha utabonyeza alama kengele au utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kajala Masanja pamoja na Harmonize wamerudiana. Hii ni baada ya penzi la Harmonize na Posh Queen kufarakana, yani Posh Queen baada ya kumove on, kuondoka kwa Harmonize, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Posh Queen ndiye kamwacha Harmonize, na inadaiwa kuwa Posh Queen alifata pesa kwa Harmonize, na sasa hivi Harmonize hayupo vizuri kiuchumi, ndio maana ame move on na kuendelea na maisha yake, na tayari kashamuintroduce mpenzi mpya. Lakini Harmonize ameona sio kesi, amerudisha majeshi nyuma. Kama anavyojiita jeshi, basi amerudisha jeshi nyuma kwa kwenda kwa Kajala na kumwomba aishe. Wameendelea na mambo yao kwa kuwa yeye ndiye alimwacha Kajala. Sasa wengi kupitia mitandao ya kijamii wanasema kwamba kapo hii yani ya Kajala pamoja na Harmonize ni nzuri sana, kwa kuwa wengi walitegemea iwe hivyo na wengi wamependa kuwa hivyo, kwa kuwa kapo ya Posh Queen na Harmonize walikuwa wanaona kama ni vitu viwili visivyoendana, walikuwa hawaiamini sana kapo hiyo, kwa kuwa hiki ambacho kimetokea walitegemea kutokea. Sasa na wewe mfuatiliaji wangu unaweza ka drop comment hapo ukasema, je, kilichotokea wewe ulikuwa una imani au ulikuwa unajua kama kitatokea, kama Harmonize Posh Queen ata move on, yani Harmonize atapigwa chini na Posh Queen? Kama ulijua hilo na wewe unaweza ka drop comment hiyo, lakini pia unaweza ka drop comment ukasema kati ya kapo ya Harmonize na Kajala au Harmonize na Posh Queen, ipi unaiaminia na ipi unapenda idumu? Sasa issue ni kwamba baada ya Posh Queen ku move on, aliendelea kusema mabaya Harmonize, huku akiwa anasema kwamba anapenda ile michezo michafu ya P Diddy. Nadhani umeelewa kwamba nini ambacho ninakimaanisha. Sasa kupitia swala hilo wengi wakaona kwamba kwa nini unapokuwa unaachana na mpenzi wako au mtu wako karibu unatamani au unataka kuweka wazi madhaifu na makosa yake, kwa nini hukuyasema mwanzo? Kwa nini usimwache, usimfichie siri? Kwa wengi wakaona kwamba pengine Posh Queen sio wife material, na itakumbukwa Harmonize alishatangaza ndoa na Posh Queen. Ni kitu ambacho mashabiki wengi waliona kama Harmonize anaingia cha kike, wakaona kama hiyo hakutakuwa na kapo ya design hiyo, yani hakutakuwa na kapo ya Posh Queen kwa kuwa lile figa lake alilo nalo ni mabosi wengi watajichanganya tu, kwa lazima Harmonize ataachika. Sasa je, wewe uliaminia kama kapo hiyo kama itadumu au hukuaminia? Naomba mawazo yako hapo chini kupitia komenti, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Haya ndiyo yanaendelea town hivi sasa. Kitu kikubwa ni kapo mpya ambayo imetrend, ambao sio kapo mpya in such, lakini ni kapo mpya for this time, lakini for long time ilikuwa wako pamoja, yani kwa kitambo sana walikuwa pamoja, lakini wakaachana. Kwa itakumbuka kwa Harmonize alishawahi kumpa gari Kajala Range, alimpa gari mpaka mbili, Kajala 1 na Kajala 2, Range hizo ambazo inasemekana kuwa alimwachia hata baada ya kuachana. Kwa hiyo baada ya kuachana walikuwa ni bado watu ambao hawajagombana kihivo, kwa kuwa bado walikuwa wanaendelea kuwa na mawasiliano na kuwa na mahusiano kwa mbali, yani walikuwa wanaibia. Sasa hivi jeshi limerudisha majeshi nyuma, yani sasa ndo limerudisha majeshi nyuma rasmi na kumtangaza tena. Hata ukipita katika Instagram ya Konde Boy utakuta amemposti Kajala, kitu ambacho wengi wakasema hizi ambazo zinaongelewa au hii trending habari ambayo inaongelea ni ya kweli kabisa, pasi na shaka kuwa Harmonize karudisha majeshi kwa Kajala. Lakini wengi sana kwa asilimia 90 wamempongeza, lakini kwa asilimia ndogo sana wamemponda kwa kusema kwa nini amerudisha kwa Kajala, bora angetafuta peace kali zaidi ya Posh Queen. Lakini pia wewe mfuatiliaji wangu unaweza ukasema kati ya Posh Queen na Kajala nani unamkubali sana? Unaweza ka drop comment hapo chini, maoni yako tutayafanyia kazi. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea mjini, hususan ya mastaa na maceleb kibao. Kwa hiyo unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, alafu itatokea Button ya kengele utaigusa, na ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza hatua za kujiunga na crew ya wajanja hapa town. Kwa haya ndio yanaendelea town kwa sasa. Unaweza ka drop comment ukasema kile kinachoendelea, yani kati ya Harmonize, Posh Queen pamoja na Kajala, wewe upo msimamo gani? Yani upo upande gani? Wewe kama shabiki wangu tunakuthamini, na tutakuwa na utaratibu wa kutaja mashabiki super shabiki wa wiki ambaye atajizolea kiasi cha shilingi 20,000. Kwa hiyo comment, huwezi jua vigezo gani vitamfanya uwe super shabiki. Kukomenti, kufanya chochote na kuwa wa tofauti kupitia channel hii, itakuwa anachukuliwa super shabiki wa wiki.